Bila shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Bana, kama siku mbili tatu zilizopita, basi tuliweza kusikia kile kitu ambacho kilitokea kati ya afisa habari wa klabu ya Yanga pamoja na kocha wa Simba Sport Club, kocha msaidizi tunamzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, ambapo basi Ally Kamwe alionyesha kuongea kauli ambayo sio nzuri mbele ya mashabiki wake kwa kumfananisha kocha msaidizi wa Simba Sport Club Juma Mgunda na Andazi, kitu ambacho kimekuwa sio sawa, japo amekuja mbele ya umma na kuweza kuomba radhi, kumwomba Juma Mgunda radhi na vitu vingine kama hivyo, lakini unaambiwa kwamba kanuni inambana Ally Kamwe na kama sheria itafuatwa basi anaweza kupewa adhabu. Ni adhabu gani ambayo Ally Kamwe anaweza kupewa kupitia kauli zake ama kauli yake aliweza kuitoa? Basi ungana na mimi Rehema Kavishe, binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV, nikuletea undani zaidi wa taarifa hii. Bana, kupitia sheria na kanuni zilizowekwa za bodi ya ligi kuhusu udhibiti wa viongozi, huenda afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akafungiwa miezi 3 kujihusisha na soka endapo sheria zitafuatwa, baada ya kumfananisha kocha msaidizi wa Simba Sports Club Juma Mgunda na Andazi mbele ya mashabiki wa Young Africans. Kwa mujibu wa kanuni nambari 46 udhibiti wa viongozi kifungu nambari 8 kinamfunga Ally Kamwe kwa maneno ya kashfa na dhihaka kwa Juma Mgunda, na mbaya zaidi aliyatoa hadharani na kunukuliwa na vyombo vya habari. Kanuni hiyo inasema, mimi nainukuu: kiongozi akitoa matamshi au ishara za matusi dhidi ya mashabiki, akitoa matamshi ishara za matusi yeye yenye nia ya kumdhalilisha kiongozi mbele ya jamii, awe wa TFF, klabu au taifa, atatozwa faini ya shilingi milioni 1 na kufungiwa kwa kipindi kisichopungua miezi 3. Kanuni nambari 47 udhibiti wa klabu nayo inambana Ally Kamwe kwa kauli aliyotoa siku ya Ijumaa Mei 26. Alisema klabu, mimi namnukuu kile ambacho alikisema Ally Kamwe, klabu ina wajibu alichokisema Ally Kamwe, lakini nanukuu kile kipengele kinachombana, ni kanuni ambayo inaweza kumbana Ally Kamwe. Kanuni nambari 47 inasema hivi: klabu ina wajibu na jukumu la kuhakikisha kuwa wachezaji, viongozi, wanachama na wapenzi wake wanajiheshimu na hawajihusishi na vitendo vyovyote vya utovu wa nidhamu kama vile matusi, vitisho, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina na vitendo vyovyote vingine visivyokuwa vya kimichezo kwenye viwanja vya michezo. Klabu ambayo mashabiki au wachezaji au viongozi wake watafanya vitendo hivyo itatozwa faini ya shilingi milioni 1. Hata hivyo, pamoja na kanuni hizi kueleza namna ambayo kiongozi ambaye ni mwanafamilia ya soka nchini Tanzania anavyotakiwa kuadhibiwa akikutwa na hatia, bado mamlaka za soka zitapaswa kutoa maamuzi kama itaonekana inafaa dhidi ya Ally Kamwe. Kwa hivyo ndicho kitu ambacho kinaenda kumkuta Ally Kamwe endapo tu basi wataamua kutumia sheria na tunajua kuna ile kamati ya masaa 72 bado haijakaa, na ikikaa basi inaangalia mwezi huu nani alikosea kwenye mchezo huu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo kwa hichi ambacho kimetokea basi huenda Ally Kamwe napo kikampitia. Tunaambiwa bwana tujitahidi. Ilitokea kwa afisa habari wao ambaye tayari alipigwa pini, namzungumzia Haji Manara, baada ya kupigana na vitu vingine kama hivyo. Hii haikuwa funzo, bado viongozi hawa wanaendelea kufanya vitu kama hivyo hivyo. Anamtukana mtu kama Juma Mgunda, maskini baba watu. Ila ndio hivyo, isije ikawa ni mambo ya uchochezi. Hebu tuache tu sheria na kanuni zichukue sheria zake, yani kanuni zichukue sheria zake. Sisi tuna kazi moja tu ya kufikishia tu kile ambacho kitatokea kwa Ally Kamwe na Juma Mgunda. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Acha maoni yako, unaona ni sahihi alichokifanya Ally Kamwe, achukuliwe kanuni au ule msamaha wake upokelewe, japokuwa kweli vitabu vyote vya dini vinasema samehe 7 mara 7 70, na amekuja mbele ya hadhara ameomba radhi, basi tunaamini kuna uwezekano wa kusamehe, lakini hii inatakiwa iwe funzo kwa kweli. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Dream Online TV.